Najua iwahusu, but leo tunapika pork. And because we are always here to brag about God. Nikakumbuka kuna time ingine nilikuwa naishingi Majengo. Majengo pale High-Rise mpya. Hizo nyumba za High-Rise mpya hazikuwa zimejengwa. Hiyo time ilikuwanga hapo hivyo ni bonge la kiwanja na watu walikuwa wananyongangwa hapo vibaya sana. Alafu sasa sisi tulikuwa tumejenganga nyumba za makaratasi, nyumba za nylon paper. Tulikuwa tunaenda huko Gikomba tunanunua nylon paper, unakuja unatafuta tumiti una frame. Nyumba inakaa kama zile manyata za Masai yenye haitaki mabati, alafu unaweka nylon paper juu ya kuzuia baridi na mvua. Tunalala. Mkifanya ngori hapo ati mtu ameibiwa aende aripoti kwa chief. Chief alikuwa anakujanga tu na kiberiti, hata hakuwa anaongea, alikuwa anakuja tu na moto anachoma hizo manyumba zote. Jioni tunajenga zingine. Na hizo nyumba kwanza kuna time ingine nakumbuka karibu nidungangwe hapo hivyo na screwdriver. Sa hiyo time mimi nilikuwanga tu ni kachokosh tu kadogo, kademu kadogo tu. Unajua pia dem ni dem tu, mahali popote tu hakukosangi mtu anakutaka. So kulikuwanga na mwizi mwingine wa simu anaitangwa Boni. Alikuwanga hawa waizi wa snatching. Sasa yeye Boni alikuwanga akitoka huko na huko kuiba akiwa na madoa ananispoil, anaenda ananibuyia kiroma, ananipeleka video pale kwa gram, anaenda ananibuyia miti ni dawa. Kuna mara ingine tulikuwa tunakunywanga miti ni dawa za 30 bob, alafu alikuwanga na ile kinanda ya kucheza ngoma ya kuweka 10 bob, so ananipea hizo 10 10. Akiwa na doa ananipeleka Gikomba ananibuyia tracksuit kama ya 150, t-shirt ya so, kiatu ya so mbili. Sasa mimi nadhani ni morio wangu. And that is, me I can firmly stand here and say a man and a woman can never be friends no matter the circumstances. Hiyo ni kitu yenye haiwezekani. Mi nadhani ni boys wangu ananimind tu kiboys, kumbe ya jamaa amemind. Sasa jamaa naye amemind, asemi amemind. Mi nadimbua tu do yake na mi sijui jamaa ana invest kwa wife. Sawa bana, siku moja ameenda na huko raundi zake, mi nimebaki tu huko kije sasa nikizurura. Zangu zimeshika, si nimeenda kujiekelea. Amenunua chakula na huko amekuja kunitafuta kama saa 9 usiku. Anaambiwa Mabeta ako pale amelala na boys mwingine. Juu sasa hizo nyumba zikuanga tunashareanga. Unaenda tu unaangalia mahali hakuna mtu unajiekelea. Jamaa ameshikwa na wivu. Tumedoze. Sorry, tumedoze, tumejiekelea hapo na boy fulani. Jamaa amekuja na mawe ya 9. Ameipiga yako kanyumba ukikapiga tu hivi, amepiga jamaa dimanga ya 9. Mi nimeamka nimetoka mbio, jamaa amenikimbiza na screwdriver ni aje. Na hivyo ndivyo nilihamanga huko High Rise, huko Majengo nikarudi Ngitao mpaka ile time moja jamaa alikujanga akadedi, juu alikujanga akapigangwa marisasi hapo Muthurwa. Kama amesnatch simu akatolea mtu kisu, kumbe huo jamaa ni karao akampiganga maridhe. Venye alidedingi ndio nilianzanga kwenda kije. Huyu angenishika angenipiga mamisheki mingi sana. Sasa hiyo hata si yenye imenifanya niwapigie hii story. Sasa nimekumbuka hiyo time nikiishi kije, tukwanga tunaendanga kwa ma restaurant huko Eastleigh tunachukuanga machakula. Unajua Waislamu hawakuangi wachoyo na Waislamu si kama Wakristo. Waislamu hawatupangi chakula. Chakula ikibaki hawatupi, wanapeana. Saa zingine chakula imepikwa, saa zingine chakula mbichi. Juu unapatanga kama hizi hoteli bigi bigi, kitu kama nyama ama kuku ama samaki iko na lifespan kama ya one week kwa fridge. Ikimaliza one week inatolewa. Sasa unajua hiyo kuku imekuwa refrigerated for one week. Ukipewa Eastleigh by the time ufike Majengo imepigwa na jua, ishaanza kutoa kaharufu fani. Kaharufu ka, yani si fresh na si mbaya. Ukipea mtu mwenye ako na kazi ako na maisha haezi kula, lakini ukipea mtu mwenye hana maisha, hana form atakula. Sasa kuna siku moja, alafu pia hao watu Waislamu walikuwa wanatuleteanga makiroma hapo hivyo. Sasa tulikuwa tunapikanga na mikebe ya rangi. Mkebe ya rangi umeiosha ndani vizuri, unaseti hapo moto yako ya kuni ama ya manailon na maplastic. Chakula ikiiva inanuka tu plastic, but we didn't know better, plus we didn't have a choice. Tunadishi tu bado, iko inabamba inadonjo. Sasa siku moja tukaleteangwa nyama za ngamia na Msomali fulani jo. Sijui hizo nyama za ngamia zilikuwa zimetoka wapi. Tukapika tu na mkebe kawaida venye tunapikanga tukadishi.
Tulikuwa tunaharisha damu sisi wote. Sisi wote, mtu yote mwenye alikula hiyo nyama, watu walikuwa wanaharisha damu. Ilibidingi tumeenda ngao sisi wote. Sasa hiyo kitu ikanikumbusha venye juzi watu walikuwa, wale machokora walikuwa wanazikwa ati wamedidia tao, alafu mmoja wao akahojiwa akasema watu hupoisoniwa. Sijui kama saa zingine inaweza kuwa ni poisoning, lakini ni food poisoning. Lakini I've lived with human beings enough to know that somebody can poison you for no apparent reason. Imagine kuna mtu ako na phobia ya machokosh. Venye somebody is homophobic, somebody is phobic to drunkards, there is also somebody who is phobic to chokoras. Kuna mtu akiona chokora anasikia roho yake imeudhika. Na huyo mtu akapata chance ya kuwa eliminate au motherfucker na eliminate. So hiyo time mazee nakwambia tuliharisha damu mbaya karibu wiki. Mpaka unasikia battle inawaka moto mbaya. Tukaenda hosi tukapewa madawa tukaambiwa ni food poisoning nini nini. Sasa saa zingine nikikumbuka story kama hizo nikiwa na 300 nasema hii 300 haiwezi jenga nyumba. Wacha kwanza ni withdraw niende kapok nusu nikaange nikule kwanza nijirudishie shukurani, cause what the fuck was that? Kwa nini nilikuwa nakula chakula na mikebe ya rangi? Kwa nini nilikuwa nakula leftover za watu? Lakini juu Mungu ni wetu sisi wote. Eh? We are here now, that is a testimony. We are here to brag about God, things that God can do for you, things. Don't give up on yourself. Usiwe, never give up on yourself. If God has not given up on you, and God not giving up on you inamaanisha bado unapumua. Juu mtu mwenye God ame give up on amedidi leo. As long as you're breathing, you are alive and well, there is still hope. So don't give up on yourself. Na pia ukitaka ku give up, we give up tu, ni sawa tu. Nini? Chaku azi.
Hai.
Baadaye.